Awalam yarau anna khalaqna mimma amilat aydina an'ama fahum laha malikun wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun wattakhadhu min duni llahi aliha. Mwenyezi Mungu anashangaa mwanadamu namna gani alivyokuwa kamfadhilisha katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu anamwambia hivi, mwanadamu haangalii katika vile vitu ambavyo tumeviumba kwa mikono yetu, an'ama, wanyama mbalimbali. Alafu Mwenyezi Mungu akawafanya wanyama hao wanamilikiwa na mwanadamu, baadhi yao wanawapanda, baadhi yao wanawala. Afala yashkuruni, mbona hamshukuru nyinyi? E mwanadamu, kitu gani kinakuhadaa na Mola wako ambaye Mola wako ni karimu, kaonyesha ukarimu. Wewe mwenyewe ukijitazama tu unaona neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni jambo rahisi wewe umezaliwa ukajikuta uko salama. Leo kama Mwenyezi Mungu akufanya umezaliwa husikii, au umezaliwa una mikono lakini haina vidole, lakini Mwenyezi Mungu akaonyesha neema zake nyingi kwako. Baada ya neema zote alizopewa na Mwenyezi Mungu, akatafuta vitu vingine mwanadamu kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsoma mwanadamu ndani ya Qur'an ukuta ni kiumbe wa ajabu sana, wa ajabu. Kila Mwenyezi Mungu akimpa neema huwa anajiona kwamba yeye ndio top. Mwenyezi Mungu ana huruma sana. Lau kama ingekuwa madhambi yana harufu mbaya, tusingeweza kukaa pamoja. Na lau kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchafu tunaoufanya, kila ukifanya uchafu fulani Mwenyezi Mungu anakubadilisha sura, ingekuwa hapana mtu hapa. Nyani wangekuwepo, tumbili wangekuwepo, nguruwe wangekuwepo, mbwa wangekuwepo, lakini Mwenyezi Mungu kila ukifanya uasi, ukikaa ujiangalie uko vizuri. Ewe mwanadamu, yote unaojipinda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuyakuta. Maadamu yupo hai, ana nafasi ya kuweza kufanya tauba, ya kuweza kuchagua njia gani aweze kufuata. Atambue mwanadamu atakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.